Ndani ya uwanja huu wa Mbaraki, county number 1, county 001. Mashabiki wa Gor Mahia kama kawaida tunawaheshimu. Philemon Otieno, mchezaji ambaye amesalia kuhakikisha na kuwa nguzo muhimu kwa Gor Mahia. Anasimama mwamuzi wa katikati ya uwanja Josephine Wanjiku. Picha ya pamoja. Heri njema kwa Ken Onyango, mchezaji wa Gor Mahia ambaye aliweza kupata jeraha majuzi, akiambiwa pole, akiambiwa kila laheri. God Matthews miongoni mwa magolikipa ambao unaweza ukasema kwamba wameitumikia Gor Mahia. Josephine Wanjiku aipeleke Bandari kwenye robo fainali, aipeleke Gor Mahia kwenye robo fainali. Naam, assalamu alaikum Afrika Mashariki, assalamu alaikum Kenya, assalamu alaikum Pwani, assalamu alaikum Mombasa, assalamu alaikum Mbaraki. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Raundi ni ya 16 bora, nafasi ya kutia guu kwenye robo fainali, Bandari dhidi ya Gor Mahia. Tunamkaribisha Benson Ochieng Omala, Joseph Levin, Geoffrey Ochieng Simiti, leta ile toka nje, Alma Nusra. Tazama tukio hili,
Na bila shaka itabidi mabeki wa Bandari wawe na utulivu wa hali ya juu sana sema, kwa sababu Gor Mahia ina ubora wa washambulizi wanaotoka kutokea pembeni. Wale mawinga ni mawinga wenye kasi sana, wana spidi kali sana, na iwapo utapata mabeki papara, basi wanaweza kukuadhibu katika angoli yoyote wakati wowote. Itabidi wale mabeki
inaletwa mabatizo ukuta, goalkeeper anakuja, namna gani, offside. Kibendera cha Elizabeth Njoroge. Levin Joseph Odhiambo kwa mbali, Geoffrey Ochieng Simiti, Levin Joseph toka nje, tafuta Philemon Otieno, Sharif Musa, Sharif Musa penyeza kwa Kimara, Sharif Musa, Sharif Musa bado anayo Sharif Musa, Philemon Otieno anaipenyeza kushoto, bado Sharif Musa anaunawa sasa. Sharif Musa ikabu na kuja upande wake, imeletwa vizuri, walikuwa wanadai kitu hapa pale, mwamuzi hawezi kuipeana rahisi sana vile, ilikuwa rahisi sana ya kuipeana. Jafet Kahindi
haiwezi, ilikuwa nyepesi sana, lakini pia unajua kuna zile jamba jamba ambazo wachezaji wana
nafanya masahara kwa Sylvester, lakini anajirudi mwenyewe, anajiweka sawa, nawekwa mtu chini. Sharif Musa nyanyuka, Sharif Musa kwenye kijisanduku, nafasi kwa Gor Mahia, kuna mtu pigwa kwa mbali, lakini mara hii
nafasi kama hizi huwa nadra sana, na bila shaka baada ya zile kosha kosha, hii ni nafasi ambayo Gor Mahia walikosa nafasi, tunasema kwamba moja kati ya zile nafasi ya piga hapa one touch, Bandari una change wing, toa tena kule katika eneo la hatari, wanakwenda kule Bandari, lakini kwa inatoka nje. Ile ndiyo shambulizi ambalo Bandari walikuwa wanataka kubusu kimya kwanza.
Austin Odhiambo ashafunga magoli kadhaa sehemu kama ile. Austin Odhiambo, kipa anakuja Faruk Shikalo anaiweka kwenye himaya yake. Wanasema haijatamatika Kakazema, haijatamatika mpaka itamatike, mpaka iishe. Na kwa macho yangu nimemwona Benni McCarthy na kikosi kizima cha benchi la ufundi timu ya taifa Harambee Stars. Kwa hivyo hii ni kusema kwamba Gor Mahia anakuja kule, kipa Faruk Shikalo nyaka la wacha nyaka tena ubora.
Nadhani ya kwamba hili ndio, haya ni baadhi ya yale mambo ambayo yalichangia Bandari kuweza kuvunja benki yao kwenda kumnasa kule katika klabu ya KCB. Lilikuwa shuti ambalo lilihitaji uzoefu na reaction ya haraka.
Anaipenyeza, akataa vizuri kabisa, swali pamba huko nyuma, anageuka Beja Nyamawi, Beja anajitangulizia, Beja anakwatuliwa na Geoffrey. Mwamuzi anasemaje? Anasema nimeiona kadi ya njano kwa Simiti. Metoka vizuri Beja Nyamawi, kadi ya njano kwa Geoffrey Ochieng Simiti.
Nadhani ya kwamba hapa referee anajaribu kudhibiti mechi, kutaka wachezaji waweze kuheshimu uamuzi wake. Angalia coach anaingia uwanjani, hii haijatokea na sijui tukio kama hili. Hili ni tukio ambalo Zema halistahili kwenda unpunished. Ni tukio ambalo linastahili kuadhibiwa ili sheria idumu katika mchezo wa kandanda.
Ni ikabu, dakika 4 zikiwa zinaongezwa, kipandisha bango juu Dickens Mimisa. Akili za walimu wote sasa. Austin Odhiambo labda wakatisha matumaini Bandari, anaipenyeza nzuri, pigwa cutback, pigwa! Ni yule yule tu, wanamtambua, wanamjua, wanampenda. Zikiongezwa dakika 4, Austin Odhiambo anafanya kile alikifanya Dandora, anaisukumiza kwenye kijisanduku kidogo. Siricha Mihich, mzee wa makumbatio, mzee wa pambaja, anasimamishwa hapa. Panda mgongo, panda mgongo, panda mgongo. Gor Mahia wanapanda raundi, wanaingia robo fainali. Wow! Wow! Hii ni ya kukatisha tamaa. Maji yanakauka baharini, samaki anajivua mwenyewe. Hii imeenda 1-0.
Haya, Faruku Shikalo pale bila shaka mabeki, lakini wanaashiria pale ya kwamba labda pengine alikuwa kazidi. Ukiangalia ishara pale mabeki wa Bandari ni kana kwamba wanasema kwamba Austin alikuwa kawazidi. Haya, jaribu kuona tena tukio lile. Najua pale nyumbani unaweza kuona tukio hili mara moja, ila sisi hapa tuna benefit ya kuweza kuangalia tukio hili mara moja, mara mbili, mara tatu.
Kazi nzuri amefanya Austin Odhiambo. Sina maamuzi, wanapiga tena huku, kinafunguka cha pili, kinafunguka cha pili, mtazamaji, kinafunguka cha pili ndani ya Mbaraki. Alpha Onyango anapewa maua yake. Alpha Onyango alifunga dhidi ya Githurai All Stars bola 5. Anakuja hapa tena kutoka kwenye bench, anamwambia Benson Omala karibu, lakini pia sisi tuna uwezo wa kuweka kwenye kamba. Kamba inatingika tena, ua wa Mbaraki unabomoka, shamba la Bandari linatapeliwa, shamba linakwamiwa hapa, shamba linaingia wenyewe, wenyewe ni Gor Mahia. Bandari 0, Gor Mahia magoli 2.
Nadhani ya kwamba bila shaka hizi dakika ni dakika ambazo sidhani kama Bandari wataweza kurudi mchezoni. Angalia bao lilivyoweza kupachikwa hapa, alikwenda kule pembeni, mpira ule wa krosi. Bila shaka hili ni bao, hili ni bao ambalo bila shaka halina utata. Faruk Shikalo labda pengine atakuwa akiweza kutathmini kanda ya bao hili, eneo alilokuwa na far post Ambayo iliweza kuwekwa. Hili ni bao ambalo bila shaka Farouk Shikalo itabidi aweze kutathmini alikwenda wapi.
Josephine Wanjiku anarasimisha kwamba ni Gor Mahia dhidi ya Kariobangi Sharks. Walikuja hapa wakapigwa ligi kuu taifa Kenya, wakaenda wakazunguka, wamekuja tena Gor Mahia FKF Mozzart Bet Cup mara ya kwanza. Mihicha anakuja Mombasa, anaipiga Bandari, anasema tupige dua tusalimiane. Wamekuja mashabiki, wamekuja kutukumbatia, nasi tuwakumbatie.
Ni mechi ambayo ingeenda upande wote jinsi ilivyoweza kuanza, lakini kama ulivyosema, najaribu kujiuliza magoli haya mawili chini ya dakika 3 hizi yalitokea wapi, ilianzaje? Kwa sababu kulikuwa na dalili kabisa kwamba labda mechi ilikuwa inaenda katika mikwaju ya penalty, lakini jinsi unajua Gor Mahia tunaweza kusema kwamba msimu huu haijakuwa nzuri sana. However, Gor Mahia wana njia kutafuta ushindi from nowhere, wanaweza kuandikisha ushindi, na hicho kimeweza kutokea katika uwanja wa Mbaraki, na sasa ni dhahiri ashiri ya kwamba watakuwa wanaenda kukutana na Sharks.
Tazama sheshe, tazama sherehe, tazama shangwe, ishara kwamba Gor Mahia kweli walikuwa wamefuata wanachokitaka, lakini kikubwa heshima ya wimbo.
Katika ardhi ya Bandari, dhahiri ashiri ya kwamba ule msemo wa jogoo wa shamba hawiki mjini unazikwa katika kaburi la sawa. Hapa Benson Omala aliweza kukaribishwa tena na bao zuri sana. Mashabiki wa Bandari, mashabiki wa Gor Mahia wanashangilia hapa, wanasema haiishi hadi ishe. Alpha Onyango, moja kati ya wachezaji waliokuwa na mchezo mzuri sana hapa katika uwanja wa Bandari. Kutoka uwanja wa Stadium Mbaraki, Bandari bila, Gor Mahia magoli mawili. Haya, tukizidi kuonyesha hapa ubora wa jezi, mambo mazito sana hapa.